Hakuna dalili, ni ruhusa imeshatolewa na dini. Faman kana minkum maridan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhra, atakayekuwa safarini au ni mgonjwa ale mchana kisha atalipa baadaye. Hakuna masuala ya kufichama, unafichama vitu gani? Kula zako hata ikiwa barabarani, na anaweza ya! Na ndio maana ukimwona mtu ambaye amebaligh, labda umri wake kama bayoyo, ukamwona barabarani anakula, lakini wewe umjui, usendi kumvamia kwamba kwa nini unakula mchana mwezi wa Ramadhani. Fika umtolee salamu, alafu baada ya kumtolea salamu uulize maswali haya mawili, hakuna la tatu. Swali la kwanza muulize, anta musafir? Ndugu yangu, salamu alaykum. Salamu. Ndugu yangu, wewe ni msafiri ndani ya nchi hii? Anaweza kwambia hapana, mimi ni mwenyeji bwana, mimi naishi Mterere hapa. Muulize swali la pili, anta marid? Ndugu yangu, wewe ni mgonjwa? Atakwambia mimi mzima kabisa, alhamdulillah, na Mungu azidi kunipa afya. Hapo ndo namwambia sasa, mbona unakula mchana na ni haramu? Hakuna la tatu. Lakini ukienda kumvamia, mbona kuna mchana na ni haramu, ana msafiri na anakupa dalili, wewe ndio utafeli. Sasa dini inakwenda na dalili. Naam. Au anakuambia mimi ni mgonjwa na niko na kibali kabisa kwa mganga kwamba niwe nakula mchana kwa sababu naugua diabetes au naugua kansa. Mungu atulinde na walinde Waislamu wote, au naugua ugonjwa huu. Inajuzu. Haya masuala ya kufichama ni wengine ndio waliyaleta, lakini ndani ya dini hakuna haya. Naam. Kwa hiyo asiha, afya njema.
Wa in saha saha siyamuhu,
Naam.
wa in saha saha siyamuhu.
Kuna mtu anaweza kuwa anaugua ugonjwa lakini akajihisi kwamba ana nguvu ya kufunga. Kwa hiyo akifunga somo yake imo. Lakini kikubwa, wala tulku biaidikum ila tahaluka. Jamani, msijiangamize kwa mikono yenu. Mungu ametukataza. Ukijijua kwamba bwana, mimi nikifunga huwa na nguvu zinapotea, kula alafu ngoja ukipona utalipa. Maana kuna wengine unasikia bila aibu, wallahi, mtu akwambia Sheikh, unajua kama kulipa somo wengine wako wanakula mchana, Sheikh. Sheikh, ni mtihani. Kwa nini unawafungia wengine? Tizama nafsi yako mwenyewe. Hizo ni dalili za uroho. Eti kulipa wengine wanakula mchana ni mtihani. Kefu mtihani? Kwa hiyo ukiweza kufunga hata kama unaumwa funga. Lakini ukiona kwamba haiwezekani, hapana, usijiadhibu. Naam.
Liqaulihi ta'ala,
Ndio dalili hiyo katika Suratul Baqara. Mungu anasema nini? Aya 185.
waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra.
Naam, yoyote ambaye atakayekuwa ni mgonjwa ale mchana alafu atalipa baada ya hapo, ahesabie siku alizokula. Au ala safar. Walmuradu bisafari hapa walisema maulama an takuna safaran mubahan, safari ambayo inajuzu kula mchana ndani ya mwezi wa Ramadhani ni safari ambayo itakuwa ni safari sio ya madhambi, iwe safari ambayo sheria inaikubali. Sio umetoka hapa umeenda labda umefunga safari unaenda kununua uchawi, au umefunga safari unafata mzigo wako wa dhambi huko. Safari kama hiyo haijuzu kula mchana, kwa sababu ni safari ya maasi. Sawa jamani? Naam. Wa min babi faida, katika mlango wa faida, ukiwa umesafiri safari mubah, safari ambayo sheria inaruhusu. Mfano umeenda Livu, umeenda Kilioni labda Dar es Salaam, umeenda labda pengine kuna harusi itafanyika kule ndani ya mwezi wa Ramadhani, ukasafiri na mke wako, inajuzu kula mchana kama tulivyosema, na inajuzu pia kutenda tendo la ndoa la halali mchana wa Ramadhani na mke wako pindi ambapo mko ndani ya safari mmekula mchana, inajuzu. Kilichokuwa kimewaziwia ni swaumu. Kwa hiyo madama mmepewa ruhusa ya kula mchana na hayo mengine ni ruhusa. Ninakuhusia wewe unaifuata hii clip, usifungi sasa safari kwa sababu ya kutaka kuprofitia huyo mchana, maana kuna watu fahamu zao ziko kinyume. Nasema juu ndio ruhusa, acha twende safari. Hapana, kama itakuwa ndio imetokea ni dharura na ni lazima muende, ya juu. Na
Fa in zala almarad wajaba alayhi qada'u ma aftarahu min ayyam.
kama tulivyosema, maradhi yakishapona inakuwa ni wajibu kwake alipe siku zile ambazo alizokula. Tano, al-iqama, yani kuwa present, usiwe msafari, kwa sababu aya imeshasema au ala safari.
Al-iqamatu.
Kwa msafari ni ruhusa. Kwa lugha nyingine, ukiwa muqim, ukiwa uko sehemu umefika sasa, lazima ufunge, usilete hoja niko msafari. Na hapa ndo nataka watu mfungue masikio yenu, hapa ndo paeleweke zaidi.
Unapokuwa unasafiri, mfano unatoka hapa unaenda Dubai, unatoka hapa unaenda Saudia, unatoka hapa unaenda Tanzania, sawa na usafiri unaotumia, inajuzu kwako kula mchana pindi uko ndani ya safari, ndani ya safari. Ama baada ya kufika ku destination kule ulikokwenda kule, ushafika pale tayari, umefika, afya iko sawa, hukumu yako ni hukumu ya mukimu. Hukumu yako kule uliko ni hukumu ya mwenyeji, haswa kama itakuwa siku utakaa kule ni zaidi ya siku 3, yaani kuanzia 3 kupanda, wewe hukumu yako ni mwenyeji. Na ndio maana utaona vijana wetu ambao wako Dubai, wako South Africa na wengine wako Saudia na nchi zingine wanatafuta elimu, ikifika Ramadhani wanafunga, ingawa pia ni wasafiri. Kwa nini? Kwa sababu masiku wanakaa kule ni mengi. Usilete hoja kwamba mimi si msafiri, acha nikanyage tu nitalipaka nikirudi nyumbani. Hakuna vya kukanyaga. Ikifika tayari ile ruhusa ilikuwa ni hapa njiani. Sawa jamani? Kwa hiyo ikama ukiwa mukimu lazima ufunge. Naam.
Wala yajibu as-sawmu
Ala almusafiri sio wajibu, lakini akiamua kufunga pamoja na kuweko msafari pia inajuzu na somo yake inakubalika. Naam.
قوله تعالى: ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام.
Aya ni hiyo hiyo. Naam, ndugu zangu Waislamu, wallahi dini yetu ni nzuri sana na Qur'ani ni kweli, ni kitabu cha Allah kimekamilika. Tizama haya maneno mawili alivyotaja Mwenyezi Mungu, waman kana maridan, imekuja ni nakira, imekuja ni nakira, ni non commun mnaita mkifaransa, yani atakayekuwa mgonjwa. Mungu anakusudia maana yake ugonjwa wowote, lianna nakira tufidu al-umum, nakira huwa inajumlisha kila kitu. Non commun maana kusema j'ai vu un homme, nimemuona mwanaume. Mwanaume gani? Anaweza kuwa mrefu, anaweza kuwa mfupi, anaweza kuwa mnene, anaweza kuwa mweupe, anaweza kuwa mweusi. Maana yake inakusanya. Imeeleweka eh? Na hapa Mungu akasema ala safarini. Inaweza kuwa ni safari ya biashara, inaweza kuwa ni safari ya elimu, inaweza kuwa ni safari ya kwenda kilioni. Sharti iwe ni safari mubah, isiwe tu safari ya madhambi. Ruksa. Mnakula mchana alafu baadaye mtahesabia siku mlikula mnalipa. Naam.
الآية ولو صام المسافر صح صيامه.
Naam, huyo huyo mwenye kwa msafara akifunga somo yake inakubalika. Maana yake mtu asichukulie kwamba ni lazima nile mchana. Ah, ukiamua sasa mimi nitafunga. Hata kama natoka hapa naenda Saudia, nitafunga. Kuna mwingine anatoka hapa na labda safari kutoka hapa naenda Brussels. Na kwenda na ndege, lakini ndege itatembea pengine ni masaa 8 au 9 au masaa 7. Anakuambia sio problem. Mimi nitafunga, jua inisumbui kitu. Ruksa. Na ukifunga somo yako inakubalika. Naam.
Fayajibu alayhi qada'u ma aftarahu fi
Bila shaka lazima safari ikishafika kileleni kule na ulikula wakati uko safarini, utalipa siku zile ambazo ulizo.